Baba, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. Rikapayamandoroboshindiria batarababa. Asante kwa neema uliotupa, asante kwa neema uliotupa. Kuna wengi walitamani neema hii lakini wameikosa. Kuna wengi walitamani neema hii, walitarajia neema hii lakini hawakuipata. Lakini Bwana umetusaidia, lakini Bwana umeniwezesha, lakini Bwana umenisaidia mimi katika jina la Yesu. Irakapayamandoroboshindiria batarababa. Asante, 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 asante kwa neema hii Bwana, kwa neema hii Bwana. Rikapayamandoroboshindiria batarababa. Asante kwa neema hii, asante kwa neema hii. Rikapayamandoroboshindiria batarababa. Irakapayamandoroboshindiria batarababa. Iriamatarabatumumushindiria batarababa. Irakapa, uvuvio wa neno lako e Bwana katikati yetu. Rikapayamando, tuvuvie Bwana, tuvuvie Bwana na nguvu zako, tuvuvie Bwana, tuvuvie Bwana, tuvuvie Bwana, tuvuvie Bwana tena jioni ya leo, tuvuvie, tuvuvie, tuvuvie. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, tuvuvie Bwana, tuvuvie. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, jioni tena, jioni tena, jioni tena ya leo, tuvuvie Bwana, tuvuvie tena leo, jioni ya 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 leo. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, tumekukaribia e Bwana. Rakapayamandoroboshindiria baba, tumesogea mbele zako e Bwana. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, riamandoroboshindiria batarababa, tumesogea, tumesogea, tumesogea mbele zako katika uwepo wako, tumesogea, tumesogea, tumesogea Bwana. Rikamandoroboshindiria batarababa, irakapayamandoroboshindiria batarababa, iriamandoroboshindiria batarababa. Mekamandorobo bandara baba, rekapa ya mandorobo shindiria batara baba, iriamakapa ya mandorobo shindiria batara baba, erakapa ya mandorobo shindiria batara baba. Tumesogea, tumesogea, tumesogea mbele zako e Bwana. Rekapa ya mandorobo shindiria batara baba, wewe ndiye nguvu zetu, maarifa yetu, hekima yetu. Rekapa ya mandorobo shindiria batara baba, wewe ndiye ushindi wetu, uzima wetu, afya yetu, uponyaji wetu. Rekapa ya mandorobo shindiria batara baba, tumesogea, tumesogea. Wewe ndio uponyaji wetu, wewe ndio afya yetu, wewe ndio uzima wetu, wewe ndio amani yetu. Rikapa ya mandorobo shindiria batara baba, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba, iriamakapa ya mandorobo shindiria batara baba, iriamakamandorobo shindiria batara baba. Wewe amani yetu, amani yetu, amani yetu, amani yetu. Rikamandorobo shindiria batara baba, wewe uzima wetu, tunakutarajia Bwana, tunakutegemea Bwana, tumekutegemea Bwana, tumekutegemea Bwana, tumekutegemea wewe usiyelala, tumekutegemea wewe usiyechoka, tumekutegemea wewe uliye mweza wa yote. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, irakapayamandoroboshindiria batarababa. Tumekutegemea kwa uhai, tumekutegemea kwa uzima, tumekutegemea kwa amani, tumekutegemea kwa baraka, tumekutegemea Bwana. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, katika jina la Yesu Kristo tumekutegemea, tumekutegemea. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, wewe ndiye mtangulizi wetu. Rikapa, tumekutegemea, tumekutegemea. Oh, rakapayamandoroboshindiria batarababa, wewe ndiye uwepo wetu, tumekutegemea, tumekutegemea. Rikapayamandoroboshindiria mandarababa, wewe ndiyo amani yetu, tumekutegemea, tumekutegemea Bwana, tumekutegemea Bwana. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, wewe ndiye utajiri wetu, tumekutegemea. Wewe ndio fursa yetu, tumekutegemea. Rekamandoroboshindiria batarababa, maana umesema wewe jina lako ni niko ambaye niko, utakuwa vile tutakavyokutaka kwa wewe uzokuwa kwetu. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, tumekutegemea, tumekutegemea, tumekutegemea. Rikapaya, mwenye kuianzisha imani yetu na mwenye kuitimiliza imani yetu, tumekutegemea Bwana. Rikapayamandoroboshindiria batarababa, rakapayamandoroboshindiria batarababa, nimekutegemea Bwana, nimekutegemea Bwana. Rakapayamandoroboshindiria baba. Wengine Wametumaini magari yao, wengine wametumaini farasi zao, lakini mimi nimekutegemea Bwana, nimekutegemea uliye mwanzo kwangu na uliye mwisho kwangu, nimekutegemea uliye uhai kwangu na uliye uzima kwangu, uliye asubuhi kwangu na uliye jioni kwangu, nimekutegemea Bwana, nimekutegemea. Rekapa ya mandoro moshendiria matarababa, ndiyo maana nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nimekukimbilia, nimekukimbilia Mungu wa Yakobo, nimekukimbilia Yesu Kristo, nimekukimbilia Imanueli, nimekukimbilia erakapa ya mandoro moshendiria baba, ua la Shalom, nimekukimbilia nyota ya asubuhi, nimekukimbilia erakapa ya mandoro moshendiria batarababa, nimekukimbilia Bwana, nimekukimbilia, nimekukimbilia rekapa ya mandoro moshamandoro baba, wewe usiyelala usiyeshindwa, nimekukimbilia jioni ya leo, nimekukimbilia rekapa ya mandoro moshendiria baba baba, nipe mwanzo mpya rikapo ya mandoro moshandara baba. Umesema tazama nafanya jambo jipya, fanya jambo jipya ndani yangu, fanya jambo jipya e Bwana. Rikapa ya mandoro moshendiria batara baba, umesema tazama unafanya jambo jipya, niko tayari Bwana, maana imeandikwa, tazama hata mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Nimekapa ya mandorobo, nimekutegemea na Bwana, nimekutegemea Bwana, nimekutegemea Mwokozi, nimekutegemea Imanueli, nimekutegemea Mesia, nimekutegemea Mwokozi. Rikapa ya mandorobo shindiria baba, wewe ndio nguvu zangu, msaada wangu, tumaini langu, kimbilio langu. Nimekukimbilia wewe peke yako, nimekukimbilia wewe Bwana. Rikapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, rakapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, eria mandorobo shindiria batara baba baba, eria baka mandorobo shindiria mandara mama mama, eria mandorobo shindiria batara baba baba, eria mandorobo shatara baba baba baba. Nimekutegemea Bwana, nimekutegemea, nimekutegemea Bwana. Rikapa ya mandorobo shindiria baba, irakapa ya mandorobo shindiria baba baba, nyota ya asubuhi nimekukimbilia. Rikapa ya mandorobo, Alfa na Omega nimekukimbilia. Rikapa ya ufufuo na uzima nimekukimbilia. Rikamandorobo shindiria batama, mkate wa uzima nimekukimbilia. Rikapa ya mandorobo shindiria, njia na kweli na uzima nimekukimbilia. Rakapa ya mandorobo, nimekukimbilia wewe ni njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa wewe. Rikamandorobo shandara baba, irapa ya mandorobo shindiria baba, nimekukimbilia, nimekukimbilia, nimekukimbilia. Rikapa ya mandorobo shindiria batara baba, iriamakapa ya mandorobo shindiria batara baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapa ya mandorobo shandara baba, iriamakapa ya mandorobo shindiria batara baba, iriamakapa ya mandorobo shindiria batara baba, nimekukimbilia, nimekukimbilia e Bwana. Rerapu ya mandara shindiria batara baba baba, rikapa ya mandorobo shindiria batara baba, iria mandara mandorobo shindiria batara baba, iria makapa ya mandorobo shindiria baba, iria batara shindiria batara baba baba, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba, iria mandorobo shindiria batara baba baba, irakamandiria mandiria batorobo shindiria batara baba, ikamandorobo sharababa shindiria baba, irababa shindiria batara baba baba, iria mandorobo shindiria batara baba shindiria baba, iria bakapa ya mandorobo shindiria batara baba, iria makapa ya mandorobo shindiria baba baba, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, iria bakapa ya mandorobo shindiria mandara mama, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, rikapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, iria mandorobo shindiria batara baba baba, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, iria mandorobo shindiria batara baba baba, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, iria mandorobo shindiria batara baba baba, iria batara bashindiria batara baba baba, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, iria mandara mashindiria batara baba baba, iria makamandorobo mashindiria batara baba baba, iria makapa ya mandorobo shindiria mandara mama mama, irakapa ya mandorobo shindiria batara baba baba, iria makamandorobo mashindiria mandara mama mama, irakapa ya mandorobo shindiria makamandoro mama mama, iratarabasheteria mandorobo shindiria baba, Irakapaya mandorobo shindiria batarababa. Irakapaya mandorobo shindiria makamandorobo. Ikapaya mandoroma shina kamandorobo shatarababa. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapaya mandorobo shindiria batarababa. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako tena jioni ya leo. Sante Bwana kwa sababu ya baraka na ushindi uliotupa jioni ya leo. Sante Bwana kwa sababu ya nguvu ambazo umetupa tena jioni ya leo. Sante Bwana kwa ufahamu ambao umetupa tena jioni ya leo. Sante Bwana kwa sababu ya nguvu ambazo umeziachilia tena jioni ya leo. Sante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Bwana. Rikapaya manduru shindiria baba. Irakapaya manduru shindiria baba. Rikapaya manduru shindiria baba. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
hatuna mwingine,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
tumaini letu ni
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
tumaini letu
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
hatuna mwingine,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
jemedari wetu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
hatuna mwingine,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wa kukimbilia,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya jioni hii tena ambayo umetupa kibali, umetupa na neema tena, katika jina la Yesu, amen. Basi naomba ukae, naomba ukae. Leo tena Mungu ametupa nafasi na kibali tuweze kuwepo mahali hapa, na leo ni siku yetu ya 28 katika maombi yetu haya ya kufunga. Hebu jipigie makofi kwanza.
Haleluya. Kwa sababu ni kwa neema yake tu, wala si vingine. Angekuwa si yeye aliyetusaidia, tusingefika hapa tulipofika, lakini kwa neema yake ametusaidia. Na leo napenda tuendelee tena kupiga hatua nyingine ambayo Mungu ametupa tena leo kwa ajili ya kufika pale tunapotakiwa kufika, na ikumbukwe kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema na akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia kwa habari ya ibada au asili ya ibada, na leo nataka nipige hatua nyingine pale ambapo Mungu amekusudia tuweze kufika. Leo pia tutaangalia chanzo cha ibada, chanzo cha ibada yako, chanzo cha ibada yangu ni nini? Ibada ambayo naifanya, ibada ambayo unaifanya, chanzo chake kimetoka wapi? Haya ni mambo ya muhimu sana. Tuliangalia jana kwamba kuna uwezekano wa watu wakachukua namna ya baba zao na wakaishi, lakini kumbe mbele za Mungu haifai. Tuliangalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18, anasema mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mienendo yenu isiyofaa mliyoipokea kutoka kwa baba zenu. Kumbe iko mienendo ambayo haifai, tumeipokea au tumeirithi kutoka kwa baba zetu na tukatembea nayo hiyo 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 hiyo. Tukaangalia mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria akawa anamwambia Yesu kwamba sisi tunamwabudu Mungu katika mlima huu, lakini nyinyi mwasema mahala pa kuabudu ni kule Yerusalemu. Yesu akasema saa ipo na saa inakuja, hamtamwabudu tena Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu, bali mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana yake Yesu amejaribu kubadilisha ule mfumo ambao ulikuwepo tangu mwanzo wa namna ya kuabudu. Na tunapozungumza kwa habari ya ibada, tunaongelea jambo kubwa sana, kubwa sana kuliko ambavyo aidha tunaelewa au tunafahamu, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, kusudi haswa alimuumba ili amwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukaangalia maana ya ibada, maana ya ibada ni kuanguka mbele ya, ndiyo maana ya ibada. Maana ya ibada ni kuanguka mbele ya au kuinama au kupomoka mbele za huyo unayempa ibada. Hebu tuangalie maandiko haya, tunayarudia tu haya maandiko, lakini tuyaangalie ili yatupe kile tunataka kujifunza leo. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa 9 na mstari wa 10. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 4. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Mathayo ile sura ya 4 mstari ule wa 9 na mstari wa 10. Akamwambia, haya yote nitakupa ukiinama na kusujudu. Ukiinama na kunisujudia, haya yote nitakupa. Haya ni mazungumzo ya mjaribu, yale Ibilisi pamoja na Yesu. Alimwonyesha miliki za ulimwengu kwa dakika moja, akamwambia haya yote nitakupa ukiinama na kuniabudu.
Mstari wa 10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Kwa hiyo tunaona kumbe kitendo cha kuinama au kusujudu kinaitwa kuabudu. Kinaitwa kuabudu. Tunamwona Yesu anamwambia mwabudu Bwana Mungu peke yako. Lakini pia utaona mahali, utaona hili andiko Yesu amelichukua kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwenye Agano la Kale. Amekoti neno, amekoti andiko, akampiga nalo shetani. Unaona, akampiga nalo shetani. Hebu tuangalie Musa aliongelea nini kwa habari ya jambo hilo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tuangalie kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 na mstari wa 13. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na ule mstari wa 13. Hebu tuangalie neno hilo hilo. Tunamuona mtumishi wa Mungu Musa akisema na wana wa Israeli. Anasema, mche Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Hebu sema, mche Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbe kila unapokutana neno kwenye Biblia linasema mche Bwana au mhofu Bwana, hilo neno linasimama kuabudu, kumwabudu yeye, kutetemeka mbele zake, kumhofu yeye, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu. Kwa tumeona kwamba kumbe maana ya ibada ni kuanguka mbele yake au kusujudu, au kupomoka mbele yake au kumcha, kumhofu, kumwogopa, kumnyenyekea, kumtii yeye. Hiyo inahusu habari ya ibada. Hebu tuangalie Luka sura ya 4 na ule mstari wa 7. Luka sura ya 4 na ule mstari wa 7 na mstari wa 8. Tuangalie tena kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 na ule mstari wa 7 na mstari wa 8. Angalia neno lile lile hapa namna linapozungumzwa. Anasema hivi, basi wewe ukinisujudia mbele yangu yote yatakuwa yako. Wewe ukinisujudia yote yatakuwa yako. Ukinisujudia, ukinisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 8 anasema, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Mwabudu yeye peke yake. Tunaona kwa maandiko hayo yanatuonyesha jinsi ambavyo neno ibada ni kuanguka mbele yake, kuinama mbele yake, kupomoka mbele yake. Angalia Yesu wakati anaomba katika bustani ya Gethsemane. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari wa 39. Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na mstari wa 39. Nianze ule mstari wa 36. Mathayo sura ya 26, nianze mstari wa 36 hadi mstari wa 38. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwaye Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa, keteni hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. 39. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akasema. Hebu sema, akaanguka kifudifudi. Unaona, huyu ni Yesu yupo kwenye bustani ya Gethsemane, anaomba na wanafunzi wake, anafanya ibada ya maombi. Yuko mbele za Mungu anafanya ibada ya maombi.
Biblia inasema akaanguka kifudifudi. Kuanguka kifudifudi maana yake ni kulalia tumbo. Akaomba. Lakini ameomba huko ameanguka kifudifudi. Biblia inasema alikuwa hawezi. Roho yake ilikuwa imechoka, amezikika, yani kiasi ambacho yani hajisikii kuendelea mbele. Maandiko yanasema akaanguka kifudifudi akaomba. Lakini alikuwa kwenye maombi, ilikuwa ni wakati wake anaomba. Tuliangalia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu, hadi ule mstari wa pili, hadi ule mstari wa tatu. Anasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Unaona, walikuwa wanamfanyia Bwana ibada. Kumbe kufunga ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ni ibada. Kuomba ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Itoeni miili yenu. Maana yake nini? Unapofunga unakuwa umefanya ibada, lakini umeutoa mwili wako, umeunyima mwili wako kula chakula, umeunyima mwili wako kufanya vitu fulani fulani. Ndio maana tuliangalia kwa habari ya saumu, maana yake ni kujinyima, ni kujinyima ili kwamba kujinyima huko kuweze kuifanya roho yako kuweza kuwa huru na iweze kuwa karibu na Mungu na iweze kutafakari zaidi. Kwa hiyo kufunga au kuomba kote kunaitwa ibada. Hebu sema amen. Chanzo cha ibada. Hapo mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu alihitaji yeye aabudiwe katika roho na kweli. Hapo mwanzo, tangu mwanzo kabisa, wakati Mungu anamuumba Adamu, anamuumba mwanadamu, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho katika uso wa nchi. Lakini lengo lake mama au kusudi lake mama lilikuwa huyu mwanadamu amwabudu yeye katika roho na kweli, kama mbinguni yeye anavyoabudiwa muda wote, masaa yote. Ndiyo maana mbinguni hawapumziki, mchana na usiku wanamwabudu Mungu. Akataka kuweka mwanadamu duniani katika dunia aliyoiumba, ili kwamba mbinguni aabudiwe na duniani aabudiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni sababu ya kuabudu, ni lengo la Mungu tumwabudu. Hilo ndio kusudi haswa, na ndio maana panapotokea kuabudu kisicho Mungu, Mungu anakasirika, anakuwa na wivu, anakuwa na wivu kwa sababu nimekuleta duniani uniabudu mimi. Unapoabudu mwingine, maana yake umevunja agano. Umevunja agano ni sawasawa na mwanamke aliyeolewa na mumewe akawekwa ndani, au ni sawasawa na mwanaume aliyeoa mke halafu akaenda kinyume na makubaliano yao. Ndiyo maana kitendo hicho kinaitwa anazini, au anafanya uasherati. Kwa hiyo kuna kufanya uzinzi au uasherati kwa namna ya kiroho, kumfanyia Bwana uasherati, kwenda kuabudu miungu mingine, kwenda kuungana vitu vingine ambavyo sio Mungu. Kwa hiyo kunaitwa uzinzi au kunaitwa uasherati mbele za Mungu. Ndio maana unapoongelea kwa habari ya uzinzi au unapoongelea kwa habari ya uasherati, unaongelea kwa namna mbili. Kwa namna ya kwanza, kumwacha Mungu, kumwasi Mungu wako, kuacha kumwabudu yeye kwenda kuabudu miungu mingine, maana yake umeenda kufanya uzinifu na miungu mingine kwa kumwacha Mungu wa wokovu wako. Kwa hiyo Mungu alipotuleta duniani akatupa miili hii, anataka tumwabudu yeye. Ndiyo kiu yake na ndiyo shauku yake na ndiyo hamu yake siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya 4, nianze ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Baada ya hayo niliona natazama mlango ukafunguliwa mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda na huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nilikuwa katika Roho, natazama kiti cha enzi. Hebu sema kiti cha enzi. Hebu sema kiti cha enzi. Sema kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Unaona, Yohana akaona kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja amekaa kwenye hicho kiti. Ule mstari wa 3, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe ya yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya dhumaridi, na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi. Hebu sema viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi. Haleluya. Na juu ya vile viti niliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji la dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kuonekana kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwapo wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita pande zote, na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku. Hebu sema wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwako, aliyekuweko na atakayekuja. Hao wenye uhai wanne waliozunguka au walioonekana kwenye kile kiti cha enzi hawapumziki usiku na mchana, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Wanamwabudu maana yake, wanamwabudu yeye aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi kwa kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mstari wa 9, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani. Unaona, wanapompa kumbe kule kuimba mtakatifu, mtakatifu, maana yake wanampa heshima, wanampa utukufu, wanampa shukrani. Kile kitendo cha kusema mtakatifu, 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 unaweza kuwaza, mbona sijaomba chochote, sijaongea chochote, mbona ongea tu mtakatifu, mbona unaongea tu mtakatifu tu, mtakatifu tu. Ila sisi tunang'ang'ana, lazima nitaje biashara yangu, lazima nitaje ndoa yangu, lazima nitaje kazi yangu, lakini wao ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maana yake wanampa heshima, wanampa utukufu, wanamuinua, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaanza kujifunza taswira ambayo Yohana aliiona mbinguni alipoona maono. Anaiona ibada inayoendelea mbinguni. Ibada hii anayoiona, anaona kuna kiti cha enzi kilichoinuliwa juu sana, alafu mmoja ameketi kwenye hicho kiti. Anaona wazee viti 24 vimekizunguka kile kiti cha enzi. Kwa hiyo kumbe kuna Mungu kwenye kiti cha enzi, kuna wazee 24, alafu kuna wenye uhai wanne, ambao hawa wenye uhai wanne wana sura. Mwingine ana sura ya mwanadamu, mwingine ana sura ya simba, mwingine ana sura ya tai. Wanaonekana wana sura tofauti tofauti na wana macho mbele na nyuma, lakini wao hawaachi, hawatulii, hawanyamazi, hawapumziki. Maana yake hawatoki hawa, lakini wanamsifu, wanamwabudu wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na anasema kitendo hicho maana yake ni kumpa utukufu, heshima na shukrani yeye aliye hai hata milele na milele. Mstari wa 10, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aliye juu ya kile kiti cha enzi. Huanguka mbele zake hawa wazee 24. Sasa hebu nikupe ufahamu kidogo habari ya wazee 24. Hawa wazee 24 maana yake ni nini? Wazee 24 ni wazee ambao wanawakilisha jumbe zilizoko duniani au wanawakilisha maagano mawili ambayo Mungu aliyafanya hapa duniani. Wazee 12 ni kabila 12 za Yakobo. Wale kabila 12 za Yakobo, watoto waliozaliwa na Yakobo, wale watoto waliozaliwa na Yakobo, wale mbinguni wana viti vyao, wanawakilisha agano la kale. Lakini wale 12 wengine ni wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, wenyewe wanawakilisha agano jipya, wanawakilisha agano jipya. Kwa hiyo tunapata wazee 24 ambao wamezunguka kiti cha enzi. Maana yake kuna maagano mawili, kuna agano la kale na kuna agano jipya, wote wako mbinguni. Lakini kuna hawa wenye wazee, hawa wenye uhai wanne. Hawa wenye uhai wanne utaona wana sura tofauti tofauti. Hawa wanawakilisha injili nne za Yesu Kristo ambazo zilihubiriwa na zinaendelea kuhubiriwa hapa duniani. Kwa hiyo wanawakilisha hayo. Kwa hiyo tunaona mbinguni namna jinsi kulivyokaa. Hawa wazee ambao ni wanadamu waliokuwa wameishi kabisa kama mimi na wewe tunavyoishi, wameishi kabisa, ambao wamekwenda mbinguni, wana sehemu yao, wamevalishwa miili ya mbinguni ya kutokuharibika, na wamevalishwa taji za ushindi katika maisha yao wakiwa hapa duniani. Lakini wakiwa mbele za mwanakondoo au wakiwa mbele za Yesu au mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba, maandiko yanasema wakaanguka wakiinama, wakisujudu mbele zake, na wakazitupa taji zao mbele yao. Takuja kuonyesha baadaye maana yake ni nini vitu hivi na vinatufunza nini sisi leo, na je, tunaviishi au tunavifanya? Na kama tunavifanya, je, tunavifanya katika ule ukamilifu wake ambao unatakiwa au la? Kwa hiyo tunaona wazee 24 hawa wakasujudu, wakamsujudu yeye, wakamsujudia yeye aliye hai milele na milele, nao hutupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiye uliyeumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Hebu sema amen. Sasa hapa kuna jambo la kujifunza. Yohana Ameizumu taswira au picha ya mbinguni ya namna Mungu anavyoabudiwa, ili kwamba na sisi tumwabudu hivyo hivyo, kwa sababu Mungu anapenda aabudiwe. Na tumeona jinsi ambavyo Mungu anapenda ibada, tena anapenda ibada yenye maana, yenye kumpendeza yeye. Sio tu ibada, lakini ibada yenye viwango vyake vinavyotakiwa. Sasa hapa tunaona picha au sura ya ibada mbinguni. Picha au sura ya ibada mbinguni. Kwanza picha ni nini? Lazima kwanza tuweze kufahamu. Tunaposema picha ni nini? Kimsingi picha ni muonekano wa kitu husika. Picha ni muonekano wa kitu husika. Kile kitu ambacho watakiwa ukifanye lazima umuulize, hebu nielezee kidogo. Ndio maana utaona kwa mfano, naomba unishonee, wewe labda ni fundi, naomba nishonee, nataka unishonee gauni. Atakuuliza mshono gani? Hakuna mshono fulani hivi nataka unishonee. Atakwambia hivi, hebu naomba nionyeshe huo mshono. Kwa hiyo unapompa akauona huo mshono, kwa hiyo ana uwezo wa kushonea exactly kama vile jinsi ambavyo ule mshono ameuona. Mjenzi wa nyumba hali kadhalika, na unataka akujengee nyumba, atakuuliza unataka nyumba ya aina gani? Maanake lazima wewe sasa umpe mchoro au umpe ramani au umpe picha, aidha kwa maneno au hiyo imeshaandikwa mahala, ili aone, ili anapokujengea basi akujengee kile kitu ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie wakati Musa mtumishi wa Bwana anapewa maelekezo ya kujenga hema ya kukutania. Mungu kuna vile ambavyo alikuwa anatamani Waisraeli wamwabudu, na kwa sababu kiu yake ni kuabudiwa, na ndiyo maana hata namna ya kuwatoa utumwani alimwambia Musa, nenda kamwambie Farao awape ruhusa watu wangu wakaniabudu jangwani, wakanifanyie ibada jangwani. Maana yake kiu ya Mungu tangu mwanzo kuwatoa utumwani ni ili wamwabudu. Ndio ilikuwa kiu yake. Ina maana kumbe kiu ya Mungu kutuokoa ni ili tumwabudu. Ndiyo maana nasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kile kitendo cha kuokolewa maana yake anatuleta ili kusudi lake la sisi kumwabudu libaki pale pale. Ndio lengo lake na ndio kusudi lake. Kwa tunaona wana wa Israeli wanatolewa utumwani, lakini waende wakamwabudu yeye, wasiabudu miungu mingine, wasiabudu kisicho yeye, wakamwabudu yeye, wakamtolea dhabihu yeye, wakamuishie yeye. Kama kumwabudu huko wataamua kuimba, basi waimbe. Kama kuabudu huko ni kutoa sadaka, basi watoe sadaka. Kama kuabudu huko itakuwa ni kuomba, basi waombe. Lakini aliwaita ili wakamwabudu jangwani. Hebu tuangalie sasa, Mungu sasa anaweka mazingira kwamba hawa wanataka waniabudu, lakini lazima niwape picha, niwape maelekezo, niwape namna ambavyo nataka kuabudiwa katikati yao. Hebu sema amen. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 25. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 25. Kutoka ile sura ya 25 na ule mstari wa 9 na mstari wa 9, alafu nitaluka nitakwenda kusoma mstari wa 40. Kutoka ile sura ya 25 mstari wa 9. Anasema hivi: sawasawa na hayo ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa samani zake zote, ndivyo mtakavyovifanya. Mungu anamwambia Musa, sawasawa na hayo ni kuonyeshayo. Ina maana ana taswira, ana picha Musa amepewa na Mungu.
Sasa Mungu anamkumbusha wakati wana wa Israeli wanamtolea Mungu sadaka hapa kwa ajili ya kukamilisha ule mpango ambao Mungu alikuwa ameshampa Musa. Mungu anamkumbusha, anamwambia sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa thamani zake zote, ndivyo mtakavyoifanya. Mstari wa 40, Kutoka 25 mstari wa 40. Nawe angalia ya kwamba uvifanye kwa mfano wake ulioonyeshwa mlimani, ulioonyeshwa mlimani. Alienda mlimani akaanza kuomba. Alipokuwa anaomba, Mungu akamletea picha kuu ya hekalu la mbinguni jinsi lilivyo, na partition zake zote na vyombo vyake vya ibada na namna ambavyo linatakiwa lijengwe hilo hekalu. Kwa hiyo Musa akaipokea ile picha, akaizoom, ikaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena 26 Kutoka mstari wa 30. 26 mstari wa 30. Na kuonyesha tu andiko ambalo linaongelea kwa habari ya picha ya taswira ulivyoona. Kumbe ni muhimu sana kuona. Ni muhimu sana kuona. Usipoona hutatoa kinachotakiwa kutokea, au hautafanya kama inapotakiwa ufanye. Ni vizuri kuona. Kutoka 26 mstari wa 30. Nawe utaisimamisha hiyo maskani sawasawa na mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Sawasawa na mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Kumbe kuna namna Mungu anachotaka. Kuna kitu anachotaka, sicho tunachotaka sisi. Kuna kile Mungu anachotaka, sio sisi. Ndio maana tuliangalia kwamba kuna watu wamejitungia ibada, wameandalia vitu fulani fulani wao kwa matakwa yao, lakini Mungu hajaangalia. Tuliangalia hayo siku ile ya Jumatatu. Tuliangalia, sasa turudi kule, lakini tuliangalia hayo kwamba kumbe kuna vile ambavyo Mungu anataka. Hebu tuangalie 27 Kutoka mstari wa 8. 27 mstari wa 8. Kutoka 27 na ule mstari wa 8. Uifanye na mbao yenye uvungu ndani yake, kama ulivyoonyeshwa mlimani, ndivyo watakavyoifanya. Kama ulivyoonyeshwa mlimani, sawasawa na ile picha, ile taswira. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumbe lazima uwe na picha. Mungu wangu nataka nikuabuduje? Nikuabudije? Weka picha ndani yangu. Maana yake yuko Roho Mtakatifu, unaweza kumuomba akaizumu picha, akaizumu picha ya ibada inayoendelea mbinguni, akaiweka ndani ya moyo wako, na ukaanza kutenda sawasawa na Mungu anapotaka uweze kutenda, na utakuwa umefaulu pakubwa sana kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie tena kwenye kitabu cha Hesabu 8 mstari wa 4. Kitabu cha Hesabu ule mstari wa 8, Hesabu mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 4. Hesabu, kitabu cha Hesabu ile sura ya 8 mstari wa 4. Na hii ndiyo kazi ya hicho kinara cha taa, ilikuwa ni kazi ya ufuzi wa dhahabu, dhahabu tangu kitako chake hata maua yake kilikuwa ni kazi ya ufuzi. Vile vile kama ule mfano Bwana aliyokuonyesha, amemuonyesha Musa, ndivyo alivyokifanya kinara. Unaona, Musa alizingatia maelekezo. Musa alizingatia maelekezo na akawapa wana wa Israeli. Hivi ndivyo Mungu wenu anatakiwa afanyiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamumfanyii kwa sababu mmekopi na kupesti kwa wenyeji wa mji huo, namna wanavyoabudu miungu yao, namna wanavyoabudu kwenye miungu yao. Mungu wenu kuna namna ambavyo anataka. Mungu wako kuna namna ambavyo anataka. Je, unaijua ile ambayo Mungu wako anaitaka uifanye wewe? Maana yake kumbe ni muhimu na jukumu langu na la kwako kuweza kuitafuta. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 28. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 11 hadi mstari wa 12 na mstari wa 19. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 11 hadi mstari wa 12, alafu tutaruka tutakwenda mstari wa 19. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 11 na 12. Ndipo Daudi akampa Sulemani mwanawe mfano wa ukumbi wa hekalu na nyumba zake na hazina zake na ghorofa zake na vyumba vyake vya ndani na mahala pa kiti cha enzi na mfano wote aliokuwa nao rohoni kuhusu nyua za nyumba ya Bwana na vyumba vyote vilivyozunguka na hazina ya nyumba ya Mungu, ya hazina na vitu vilivyowekwa wakfu. Nirudie tena kusoma hilo andiko. Ndipo Daudi akampa Sulemani mwanaye mfano wa ukumbi, picha anampa mwanaye, anasema mwanangu, umepata nafasi kujenga hekalu au kujenga nyumba ya Bwana, lakini kuna namna Mungu anavyotaka umjengee. Alinipa, ila mimi nimeshindwa kujenga. Tunamwona Daudi anamwambia mwanaye, anampa ile ramani, anampa ule mfano, anampa ile picha ya namna atakavyojenga. Ule mstari wa 12 anasema, na mfano wa yote aliyokuwa nayo rohoni, aliyokuwa nayo rohoni. Aha, kumbe ndani ya roho zetu tayari Mungu alishaweka. Kuna namna Mungu ameweka namna anavyotaka, ndio maana ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Ina maana kwamba sio kitu kulazimishwa, ni automatic, ni kitu ambacho una switch tu kinakuwa on na kinaendelea. Lakini kwa nini haiko vile? Kwa sababu tuko ndani ya miili. Hizi roho zetu zimewekwa ndani ya miili. Sasa huu mwili siku zote una uadui na Mungu, hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo ugumu unapotokea. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 44. Matendo ya Mitume sura ya 7 na ule mstari wa 44. Mstari wa 44, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 44. Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye aliyesema na Musa ya kwamba aifanye kulingana na mfano ule aliyoona. Mfano, picha, taswira ile aliyoona. Waebrania sura ya 8 mstari wa 5. Waebrania sura ya 8 mstari ule wa 5. Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 5. Anasema, lakini sasa, okay, mstari wa 8, mstari wa 5. Waebrania sura ya 8 mstari wa 5. Watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Anasema ilikuwa ni kivuli cha mambo ya mbinguni. Mungu akayaleta yale duniani, lakini akayaweka ndani ya mtu, ndani ya Musa. Na Musa akaanza kuyatoa, kuwaelekeza au kuwapa wana wa Israeli. Ikawa sheria, ikawa kanuni. Kwa hiyo watu sasa wakawa wametengenezewa mfumo wa kumwabudu ambao hawakuwa nao hapo mwanzo. Hawakuwa nao hapo mwanzo. Kwa hiyo wakajua namna ya kuingia mbele za Bwana na namna ya kutoka mbele za Bwana, namna ya kutenda mbele za Bwana na namna ambavyo haitakiwi utende mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maelekezo na sheria nyingi katika ibada zikawekwa kwa makuhani. Makuhani hawataki kuingiza moto wa kigeni.
Hawatakiwi, lakini makuhani walikuwa wachochee moto muda wote na waondoe jivu walimwage nje. Kwa hiyo na wale ambao walienda kinyume na ile taratibu ya ibada, kuna makuhani ambao waliingiza moto wa kigeni, wakaliwa na moto wa Bwana kabla hawajafika kwenye ule moto wa Bwana. Maandiko yanasema moto ukawapokea mlangoni ukawala, alafu karudi mahala pako kuendelea na shughuli zako. Mambo ya ajabu sana. Maanake huu moto sio wa kawaida. Ni moto gani ambao unahama kutoka mahala pake unaenda unawala watu alafu na unaendelea shughuli zako? Maanake ilikuwa ni jambo sio la kawaida. Ni utaratibu au ni sheria ambazo Mungu alikuwa ameziweka na zikafuatwa kwa namna hiyo, na ndivyo jinsi ambavyo Mungu anataka tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo nimekupa ili uweze kuona kwamba kumbe iko namna, iko picha ambayo Mungu angependa tuwe nayo. Tumeangalia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana namna wanavyomwabudu Mungu mbinguni. Na wakati tunaangalia hapo, kuna vitu kama vitatu ambavyo nataka tuvishughulikie au tuvifahamu, tujifunze, tuweze kuvielewa. Vitu kama vitatu. Leo nitaanza na kitu kimoja. Kama uliangalia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana wakati tunasoma ile sura ya 4 mstari wa 10, utaona wale wazee 24 walianguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi. Walianguka. Hiki kitendo cha kuanguka mbele yao, maana yake miili yao imefanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utamuona Paulo anasema itoeni miili yenu. Itoeni miili yenu. Kwa nini Mungu ametupa miili? Kuna siku. Kwa nini tumepewa miili? Sasa jambo la kwanza la muhimu la kuzingatia katika ibada ni kumwabudu Mungu kwa miili yetu. Kumwabudu Mungu au kumwabudu Bwana kwa miili yetu. Ni lazima tujue kwamba kila mtu ana sehemu yake ya kuabudu. Hilo kwanza lazima ujue. Kila mtu, ninapoongelea kila mtu ana sehemu yake ya kuabudu, hakuna mtu tushazoea tunasema hivi, huyu ni mpagani. Hakuna mpagani. Hakuna mpagani duniani, hakuna mpagani. Hicho kitu hakipo. Kila unayemuona mwanadamu ana eneo lake la kuabudu. Narudia tena hapo, nataka unielewe vizuri. Uondokane kwenye ile dhana ya kusema huyu ni mpagani bwana, unataka kuwa mpagani. Hakuna mtu, hakuna kitu kinachoitwa upagani, hakipo. Kila mtu unayemuona ni lazima awe na eneo lake la kuabudu. Hakuna mtu ambaye hana eneo la kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mwanadamu ina shauku ya kuabudu, ina kiu ya kuabudu. Usipomwabudu Mungu wa kweli, maana yake utamwabudu shetani wewe bila kujua au bila kutaka. Lakini lazima kiwepo kitu, na ndio maana sasa kile kitu kwenye maisha yako ambacho kinachukua nafasi ya kwanza, kinachukua nafasi ya kwanza, ndio unakiadmire, unakiheshimu, unakipa muda wako, hicho kinaitwa Mungu. Hicho ni Mungu, yaani ni Mungu kwako. Ndio maana utaona kwenye Biblia hata tumbo nalo linaitwa Mungu. Tunaposema ibada ya sanamu maana yake nini? Ondoa ile picha kwamba nikiingia nikiona tu sanamu hivi nakimbia, ni sawa, hiyo ni mojawapo, lakini kile ambacho nakiweka cha kwanza mpaka Mungu anakosa nafasi, huyo ndiyo Mungu kwako na ndiye unayemwabudu.
Kwa nini? Kwa sababu muda wako unampa, nguvu zako unampa, kila kitu unampa yeye, kwa sababu ndivyo Mungu ambavyo anavitaka. Mungu anataka nini kwetu? Kuna kitu Mungu anataka kwetu ambacho kile tunachokifanya kwake ndio kinaitwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jambo. Lazima tujue kwamba miili tulionayo si ya kwetu. Hilo ni muhimu kwanza kulifahamu. Miili hii tulionayo sisi siyo ya kwetu, bali ni ya Mungu. Sisi tumepewa kama dhamana ili tutimize makusudi yake. Sisi kabla hatujawa ndani ya miili tulikuwa roho. Tulikuwa roho na tulikuwa katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu akaona vema kutupa miili. Sasa kuna utaratibu wa kuupata huo mwili. Utaratibu wa kuupata huo mwili maana yake umeingia ndani ya tumbo, ukatungwa mimba, mwili ukatengenezwa kwenye tumbo la mama yako, na roho ambayo Mungu aliileta ikakaa ndani ya huo mwili. Lakini wewe ni roho ambaye una kusudi la kumwabudu Mungu, ila umepewa mwili ili utimize makusudi yake. Kuna wenzako kama wewe hawajapewa miili. Kwa mfano, malaika ni roho, hawana miili, lakini wanaweza kupewa miili wakaja duniani wakatimiza azma. Maana kitendo cha kupewa miili, maana kuna assignment wanatakiwa waitimize wakiwa katika mwili hapo duniani. Kwa hiyo miili yetu hii, miili tumepewa na Mungu ili tutimize mpango wake. Ndio maana utaona Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 19. Unaona Mtume Paulo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa hiyo miili hii tulionayo sio mali yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huu mwili ulionao sio mali yako, umepewa ili utimize makusudi yake. Umepewa ili utimize haja zake. Ndiyo sababu. Kwa hiyo miili tuliyopewa sio mali yetu wenyewe. Sio mali yetu wenyewe. Sisi ni roho. Na Mungu amekupa mwili au amenipa mwili kwa ajili ya kusudi fulani. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza tena sura ya 15. Angalia hapa, kuna kitu utakipata ambacho kitakusaidia. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15. Nianze ule mstari wa 38 hadi mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 38 hadi mstari wa 40. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Anaongelea kwa habari ya roho. Hapa hiyo sura inaongelea kwa habari ya mwili kufufuliwa, yaani kwa habari ya ufufuo. Na anaongelea kwa habari ya fahari ya miili. Kuna miili ya duniani, kuna miili ya mbinguni. Na ndiyo maana tutakapokufa sisi tutavalishwa miili ya mbinguni isiyoharibika. Lakini roho bado itavalishwa miili ya kimbinguni isiyoharibika. Anasema hivi, nyama zote hazifanani, nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Anasema kuna miili, lakini hiyo miili inapewa nyama. Kila mwili una aina ya nyama yake.
Anazitaja hapo, kuna nyama ya hewani, kuna nyama ya samaki, kuna nyama ya ndege anataja, lakini anasema lakini Mungu huipa miili, na anasema kwamba kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani. Maana yake hii miili ya duniani inaharibika, lakini tutavalishwa miili. Tumepewa miili ya duniani ili tutimize mpango wake. Mungu ana mpango wake, amekupa mwili. Na ndio maana yeyote aliyepewa mwili na Mungu, kabla hujatimiza kusudi lako, hautaki kutoka ndani ya huo mwili. Hata kama shetani angejaribu kukuua kiasi gani, lakini kwa sababu kuna purpose, kuna kusudi, na ukilijua hilo haufi ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu niko kwenye mwili kwa mpango mkakati wa Mungu kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi mojawapo ni kuabudu. Ndiyo maana lazima kuutoa huo mwili sasa kwa Mungu kama sadaka, kuudhabihu kama sadaka. Na ikumbuke sadaka siku zote huwa sadaka huwa huwezi kuichambua kwamba nitoe aina fulani. Sadaka huwa unaitoa sadaka kwa sababu umetakwa utoe sadaka ya namna hiyo. Kwa hiyo mwili ni sadaka au ni dhabihu unazotoa mbele za Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba kumbe mwili una nafasi kubwa sana, na ndiyo sura ya kwanza inayoonyeshwa na wale wazee 24 kupomoka mbele. Maana yake wanapomoka mbele za Mungu kuonyesha kwamba ninyi duniani na nyinyi pia katika miili yenu muabudu yeye. Miili yenu lazima iwe na sehemu ya yeye. Mwili usipomwabudu Mungu, maana yake shetani ataukamata na atautumia shughuli zake. Ndio maana lazima kuutiisha mwili. Kwa hiyo unapofanya ibada na ukautiisha mwili wako kufanya matendo yale ambayo neno la Mungu linataka tufanye au Mungu amekusudia tufanye, maanake unauadibisha mwili. Kwa mfano kufunga, unauadibisha mwili. Kuomba, unauadibisha mwili. Kwa nini Yesu anaomba amelala? Anauadibisha mwili. Kwa nini utamwona ukiangalia kwenye Biblia utamwona Nehemia anapiga magoti. Ukisoma kwenye Biblia utaona Nehemia alikuwa na uwezo wa kuomba anapiga magoti mpaka sehemu aliyopiga magoti naota majani. Yaani amepiga magoti anaomba, yani hana, sio ameomba siku moja, yani hajaamka kwenda mahala popote, ameomba mara siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, ya 11, 12, 10, inawezekana mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu, mpaka sehemu inaota majani. Mwili hauwezi kukuachia kufanya mapenzi ya Mungu usipouadibisha. Ndiyo maana Yesu akiwa katika mwili anaenda mlimani. Ni mtu gani ambaye hawezi kaa na familia yake? Ni mtu gani ambaye hawezi kaa na wanafunzi wake wakati wakaongea wakacheka? Lakini anaufanya mwili utii yale mapenzi ya Mungu, kwa sababu mwili una uwezo wa kuzuia cha rohoni kisitoke nje, kisipoadibishwa au kisipotiishwa mbele ya mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo tunaona wazee 24 wanaanguka mbele zake wakisema yeye aliyeketi katika kiti cha enzi na kumsujudia yeye aliye hai milele na milele. Maana yake ni kitendo cha mwili. Akili inakubali, mawazo yanakubali, na mwili unaamua kuanguka. Maana yake hiyo ni picha ya kwanza au namna ya kwanza ya kumwabudu Mungu. Lazima mwili wako. Ndiyo maana sasa ukiangalia, kwa sababu tu muda hautoshi, tungeangalia maandiko kadha wa kadha yanayoelezea watu kwenye Biblia ambao walikuwa wanafanya vitu na unajiuliza kwa nini walikuwa wanafanya hivi vitu. Walikuwa wanafanya kwa sababu ya mwili, kuadibisha mwili na kuonyesha heshima kwa Mungu, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye anastahili na vitu vingine vyote havifai na haviwezi kushare utukufu wake. Kwa hiyo lazima kumuomba Mungu akupe picha, aisumu ile picha ndani yako ya namna ya kuabudu, na utaona itakuwa rahisi kwenye maisha yako kuweza kufanya ibada iliyo yenye maana na ibada inayokubalika mbele za Mungu na ibada inayofaa mbele za Mungu katika maisha yako. Maandiko yanasema Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake kumbe Mungu anapoachilia kitu ni kamili, ni chema, wala hakina kubadilika badilika, hakina kugeuka geuka, hakina kivuli cha kugeuka geuka. Na maandiko yanasema waziwazi kwamba alituchagua yeye mwenyewe, akaruhusu au akatuzaa kwa mapenzi yake mwenyewe kwa neno lake, ili kwamba sisi tuweze kuwa malimbuko ya viumbe vyote. Maana yake Mungu anapokuchagua, anapokuweka, ana makusudi makubwa katika lile ambalo analikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo kwa leo. Kesho tutaendelea jambo jingine la pili ambalo tunahusu kwa habari ya kumwabudu Mungu kwa mali zako. Mali yako kama haiwezi kumwabudu Mungu, yaani kama una mali haiwezi, mali haikuachii umwabudu Mungu, hiyo ni shida. Ndio maana unaona walivua taji zao za dhahabu. Taji inaonyesha utajiri, inaonyesha mali, kwa sababu taji walizipata baada ya kushinda duniani, wakatumikiwa tuzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaziona wanazitupa mbele ya mwanakondoo, maana yake tunakupa hizi na wewe ni zako. Maana yake sasa ibada ili ikamilike ni mwili, lakini cha pili lazima mali zako. Mheshimu Bwana kwa utajiri wako, kwa mali zako. Umheshimu Mungu kwa ajili ya mali zako. Tutaangalia hayo kesho na tutaangalia maandiko kwa undani, na utapata ingalau baada ya mfungo huu utakuwa kuna kitu umekipata, utaanza kukifanyia kazi mwenyewe na kitaanza kuleta uamsho katika maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ushike sadaka yako niweze kuomba. Shika sadaka yako niombe kwa ajili ya sadaka hiyo. Mwambie Mungu, natamani ile picha ya mbinguni kwa habari ya kuabudu wewe, kama ulivyompa Musa, ukampa maelekezo. Naomba unipe na mimi nizijue sheria zako, kanuni zako, ishara zako na yale yote ambayo yanakamilisha ibada kama ibada mbele zako. Sema na Mungu na hiyo sadaka, alafu utaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya siku hii tena ambayo tumeangalia kwa upana, tumeangalia kwa sehemu yale ambayo umekusudia tuweze kuiangalia leo katika jina la Yesu. Maana wewe ni Mungu mwenye makusudi na makusudi yako ni kamilifu. Makusudi yako hayawezi kuzuilika kwa chochote. Mpango wako hauwezi kushindwa kwa lolote katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana kwa ajili ya mtu huyu, sikiliza yale aliyoyasema kwenye ile sadaka yake, mtimizie na mtendee vile vile sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, na achilia neema ya Mungu kwenye maisha yake. Tunatamani Bwana kwenda katika viwango vyako vya kimbingu na makusudi yako yaweze kutimia kwetu kwa damu ya mwanakondoo. Tufundishe na tuongoze vema sasa na mapenzi yako, na ibariki sadaka anapoitoa. Mungu mfanikishe katika jina la Yesu, amen. Basi tumtolee Bwana sadaka zetu. Jinsi wewe ulivyo mkuu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie
Endelea kutubariki, endelea kutupigisha hatua, endelea kutusaidia hatua kwa hatua, tubebe katika mbawa zako, tuvushe pale ambapo tunataka kuvuka kwa jina la Yesu. Tutie nguvu tuweze kwenda mahala ambapo umetuandalia katika jina la Yesu. Ninawabariki watu hawa, naomba neema yako iondoke pamoja na wao. Nabariki chakula chako, nabariki na maji yako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Tuonane kesho tena saa 10.